Habari za muda huu mtazamaji, mimi ni Sheikh Mungia, kama ilivyo ada na utaratibu, nimekuja tena hapa mbele ya macho yako nikiwa na furaha tele. Tunaelekea katika dua kubwa kabisa, Kun Fayakun. Dua hii bado siku chache sana. Angalia leo ni tarehe ngapi katika simu yako ya mkononi, ama angalia kwa ukutani kwenye kalenda, leo ni tarehe ngapi? Dua ni tarehe 31 mwezi wa 12 ndani ya uwanja wa Amani, katika viwanja vile ambavyo tumezoea kusema viwanja vya judo. Mwandaji ni Sheikh Yusuf Diwani, mtaalam wa dua. Tunaelekea kwenye dua, siku zimeisha ama siku zimeshakaribia sasa.
Sahihi.
Mtazamaji na mwanadua huyu anataka apate neno lolote kutoka kwako kuelekea dua hii kubwa ambapo siku sasa zimetaradadi.
Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Mungia, ni kweli kabisa siku zimekwisha sana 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 kuelekea mnamo tarehe 31 pale katika ukumbi wa Judo Amani.
Naam.
Kwa kweli katika neno ambalo mimi naweza nikamwambia ndugu yangu mfuatiliaji ni kwamba sasa hivi taratibu ziko vizuri sana.
Naam. Sawa.
Wale wanyama ndo tayari, wale ambao walioahidi kuwaleta wengine washatuletea tayari, na wale ambao tayari wamejisajili majina yao tumeshaweka katika mfumo wa alphabet.
Naam. Nje ya nchi
Aiwa, na wale ambao walio nje ya nchi ndio wapo katika harakati kubwa sana kuhakikisha kwamba na wao wanajisajili haraka sana na kutoa pia sadaka zao zile ambazo wamekusudia kuzifikisha. Kwa kweli alhamdulillahi rabbil alamin. Na neno ambalo naweza kuambia kun fayakun inaanza kuonyesha dalili za kuwa kun fayakun biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa matendo mazuri, kwa sababu watu wengi wameipupia na wageni wengi tayari tumeshaanza kuwapokea kutoka katika mataifa mbalimbali biidhnillah.
fayakun.
Kwa hiyo wewe fanya juhudi za maksudi nawe kuwa ni mmoja katika tutakaohudhuria bwana, inshallah.
Shehe, wakati unaingia studioni hapa kuanza hichi kipindi, umesema simu zimekuwa nyingi za ndani na nje ya nchi.
Naam sana.
Nini hasa wingi wa simu?
Wingi wa simu, watu wana haja zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja unaona anapupia kulifanya hili jambo la dua, lakini ikienda sambamba na kivichinjo hivi, lakini ikienda sambamba na kumfariji na kumfuta machozi mtoto yatima.
Naam.
Kwa hiyo watu wamekuwa wanapupia sana hii kheri, na kwa kweli kila ambaye aliyotusikiliza amekuwa mstari wa mbele katika kupupia katika kheri hii, na kheri hii tunasema insha Allah tunakwenda kuzipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo tarehe 31. Makubwa yanakwenda kujiri biidhnillahil karim.
Mtazamaji, dua ni kila baada ya miaka 7. Miaka 7 iliyopita ilifanyikia Nairobi kule nchini Kenya ama jijini Kenya. Safari hii imeangukia Tanzania 2020. 2020 kwenda 21, dua kubwa kabisa inafanyika viwanja vya Amani katika uwanja ule mdogo wa judo ndani ya uwanja wa Amani. Sheikh, hii dua ni kila baada ya miaka 7.
Sahihi.
Lakini je, baada ya kulimaliza hili kama kituo chako cha dua kutokea pale Michenzani Tobo la Pili, una mpango gani labda wa 2021, labda mwezi wa kwanza wa pili, labda kusambaa mikoani kwa ajili ya kufanya hii dua?
Hakika kabisa al-akhi Sheikh Mungia, yani hili umeliuliza kama vile ulikuwepo vile.
Naam.
Ni kwamba watu wengi sana wametupigia simu maeneo mbalimbali wakitaka tufanye kama tua maalum kwa ajili ya hii dua, na sisi tumekubali, kwa sababu siku zote unapoelezwa jambo zuri ambalo watu watapata manufaa nalo.
Sawa. Aiwa.
Watu wamepiga kelele sana, wamesema wamefanya Zanzibar, wengine uwezo wa kuja Zanzibar hatuna, ingawa tumeshiriki kwa kutoa sadaka zetu zile, lakini bado tunataraji na kutamani pia lifanyike na katika mikoa yetu.
Sadaka zao zile.
Tuko tayari katika hilo. Baadhi ya mikoa mpaka sasa tuna orodha ya mikoa 7 ambayo tayari mshatuambia katika sala hilo, na sisi tutafanya tua maalum kwa ajili ya jambo hilo inshallah.
Twaib. Anacheka pale mtazamaji ulivyosema mikoa 7, labda unaweza kumuibia siri kidogo wewe ambaye anaangalia baada ile ya Zanzibar ategemee mkoa gani ambapo labda tua hii itaanzia hapo?
Tayib. Wallahi naogopa kusema kwamba tutaanzia mkoa fulani, kwa sababu kila mmoja katika wale ambao wamekuwa wakinipigia simu wakiwa katika mikoa yao, kila mmoja anataka lianzie kwake.
Naam. Naam. Kwa hiyo unataka kuzipima zile simu itaelemea upande gani?
Sahihi kabisa. Tayib.
Mtazamaji, dua kubwa kabisa Kun Fayakun itafanyika viwanja vya judo pale Zanzibar siku ya tarehe 31, siku ya mwisho kabisa ya mwaka huu wa 2020. Na ile sadaka ambayo umeitoa wewe, nusu ya sadaka yako inatolewa kwa ajili ya kuwapa watoto yatima.
Tayib.
Tushiriki kwa pamoja katika dua hii maalum kabisa inayokwenda kwa jina la Kun Fayakun. Kwa kumalizia, unamwambiaje mwanadua?
Fayakun sahihi.
Mimi namwambia mwanadua siku zote, hadiyun nabii dawaun waqtidau bihi shifaun, ya kwamba mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni dawa kwa matatizo ya aina zote, lakini na yoyote yule ambaye atakayeufata na kuutekeleza kwa vitendo mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, huyo amepona na amekuwa katika fursa, katika muda uliokuwa sahihi na katika majambo ambayo yeye anayatamani na kuyataraji biidhnillahi alkarim.
Karibu wewe, njoo na mwanao, njoo na yatima katika viwanja vile vya judo tarehe 31 ndani ya uwanja wa Amani. Wasiliana na kituo cha dua cha Sheikh Yusuf Ibn Diwan kwa namba za simu hizi ambazo unaziona hapa chini. Utapewa maelekezo. Siku zimekwisha. Nirudie kusema siku zimekwisha.
Sahihi.
Karibu tupokee dua ya kichinjo, lakini pia wakilengwa kusaidiwa watoto yatima. Ahsantum bikhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla, markazi yako bora ya Baharul Maarifa wanakuletea dua kubwa, dua mujarabu, dua ya kuuaga mwaka 2020 na kuukaribisha mwaka 2021 miladia. Duau kun fayakun. Dua kuwa na inakuwa kwa idhini yake Allah. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya salatu adhuhuri pale pale katika ukumbi wa judo kwenye uwanja wa Amani. Dua hii ni mujarabu sana. Dua hii itaenda sambamba na zawadi bora yenye uwezo wa hali ya juu katika kumsaidia mwanadamu katika shida, matatizo na maradhi mbalimbali. Na hii ni kiboko kweli kweli katika kuondosha uchawi na kuwatia adabu wachawi na majini pamoja na mashetani. Zaitul Muaishirina. Dua hii itaenda sambamba na kafara ya vichinjo ya ng'ombe pamoja na mbuzi zaidi ya 100. Wahi kujisajili mapema ili uweze kuhudhuria katika dua hii kwa ukamilifu wake. Fika kwenye markazi Tobo la Pili kwa kujisajili, au unaweza kupiga namba
zifuatazo: 0712316222 au 0756634277.
Kumbuka, utakapojisajili utapata mafuta ya Zaitul Muaishirina moja, na asilimia 50 ya gharama zako za kujisajili zitaenda katika kuwasaidia watoto yatima. Baharul Maarifa, kisima cha maarifa, ndiyo habari ya mjini. Wabillahi tawfiq.
روحك بروحي والله لا أفديها.